Ukiona ndoto zifuatazo zinakujia mara kwa mara, jua utukufu umeondoka, jua uzuri umeondoka. Manake watu wakikuona wanakuona kitu kingine. Uona jiona umevaa suti, lakini watu wakikuangalia wanaona uchafu. Ndoto ya kwanza ni kuota umepoteza viatu, umelala usiku usingizi, alafu unajiona viatu vimepotea, unavitafuta mpaka unastuka usingizini, viatu havionekani. Maana yake utukufu umepotea. Ndoto ya pili ni kuota umevaa wigi wakati una nywele, na unakuta bahati mbaya ikawa ni mwanaume tu amevaa wigi, maana yake utukufu umeondoka. Ndoto ya tatu ni kutembea kifua wazi ukiwa katikati ya mji au mbele za watu, unajiona unahubiri kanisani na kifua kiko wazi. Adui ameiba utukufu. Kuna tabia, kuna dhambi ziko ndani yako, inabidi ukatubu. Ndoto ya nne ni ndoto za mara kwa mara za mahusiano. Unaota kuhusu mahusiano ya mke au mume, maanake vazi la utukufu limeondoka. Makazi ya mahusiano ambayo ni nje ya ndoa ni kwa ajili ya kupika uchafu. Kwa unapoyaota usiku, maanake kwamba unaondolewa utukufu, na ule uchafu Mungu hawezi kuangalia. Ni lazima ufike hatua ya kumtafuta Mungu ili kwamba dhambi hiyo, ili kwamba hicho kitu kinachosumbua kiweze kukusaidia. Lakini pia unaweza kutembea huko uchi au huko mtupu, utukufu umeibiwa. Tunafanyaje sasa? La kwanza, inabidi tuende kwenye msalaba. Anasema tukisema hatujatenda dhambi, tukisema sisi ni wasafi, tunajidanganya. Lakini tukiamua leo kunyosha mikono na kusema Yesu, tunakubali. Yesu, tunaanza upya. Mungu ataondoa vazi chafu, atatuvisha vazi la utukufu. Kama ulikuwa na ndoto ambazo zinaota za mara kwa mara, hazitarudia tena. Kama kulikuwa na mapambano kwenye ndoto usiku, Mungu anaenda kuyamaliza, kwa sababu ni mpango wa Mungu akusaidie. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9 anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni muaminifu na wa haki atusamehe makosa yetu yote. Jambo la pili, inabidi ukubali kumvaa Yesu. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 27 anasema kwamba mvae Kristo sasa, ambao mlipata kwa njia ya ubatizo. Ubatizo maana yake tunamwaga mambo ya zamani, tunashusha, tunaachilia uchafu wa zamani. Tunapoinuka maana yake kwamba tunainuka na usafi na upya. Ndio maana ubatizo. Ndio maana tunamzamisha mtu kwenye maji, tunamwaga mambo ya zamani. Anapoinuka tunamvua mavazi machafu, tunamuinua akiwa na mavazi masafi. Kwa unapomwamini Kristo na kuamua kumvaa na kwenda kubatizwa, maana yake ninaamua kuacha uchafu, nahitaji kusimama upya. Na huyu Mungu ambaye tunamwamini ataweza kukupa neema na kukuondolea uchafu. Jambo la mwisho nikwambia, la kwanza inabidi utubu. Unaweza kusema mimi nimeokoka, lakini naomba nikwambie, inawezekana katika niliyosema kuna uchafu na uona, inawezekana kuna ndoto unaziota. La pili nimekwambia Wagalatia 3:27, inakupasa umvae Kristo, ubatizwe kwa upya. La tatu, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 anasema kuna ahadi ambayo Mungu aliahidi watoto wake, ni ahadi ya Roho Mtakatifu. Ukishamaliza yoyote, muombe Baba, naomba nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu. Ile nguvu itakuvalisha utukufu wa Mungu, itakuvalisha utukufu na heshima, itakugoroza katika akili zako, itakusaidia kushinda. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Naomba nikwambie, bila Roho Mtakatifu nguo zako utazifua leo, kesho zitakuwa chafu tena.
Lakini ukimwamini nguvu ya Roho Mtakatifu, nguo zako utakapozifua zitakuwa safi na zitadumu kuwa safi. Tusimame.